Ni matembezi ya amani, ni matembezi ya amani yaliyoanza tarehe 20 mwezi wa 4 2024 yakitokea mkoani Mwanza, wilaya Nyamagana, kata ya Igoma.
Asanteni sana. Hapa ndipo tulipofika kwenye nchi ya ahadi, na mgeni rasmi ameshawasili kwenye eneo husika kwa ajili ya kutupokea. Ndugu mgeni rasmi, haya ni matembezi ya uamsho wa maadili ya jamii Tanzania yaliyoanzia mkoa wa Mwanza kwenye makaburi ya MV Bukoba kati ya Igoma, yaliyofanikiwa kuanza tarehe 20 mwezi wa 4 na yametumia takriban siku 7. Ni kilomita ambazo tumezitembea kutoka mkoa wa Mwanza kuja mkoa wa Mara Butiama, kuona kwenye eneo la baba wa taifa aliyekuwa mzalendo, aliyeunganisha taifa hili kwa uzalendo mkubwa kabisa. Matembezi haya yalikuwa ni ya kumwenzi yeye baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyeanzisha matembezi haya kutoka Butiama mkoa wa Mara kuelekea Mwanza mwaka 1967, na shirika la Mfumo na Muundo wa Muungano wa Jamii Tanzania linamwenzi baba wa taifa kwa matendo makuu mazuri kabisa aliyoyafanya kwenye taifa hili. Nasi tukaamua tufanye matembezi haya huku tukihamasisha jamii huko tulikopita. Matembezi haya hayakuwa ya kutembea tu, bali tulipita tukielezea jamii mambo mazuri yaliyofanywa na serikali ya Tanzania, kuanzia kwenye uongozi wa baba wa taifa hadi serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwenye kazi alizozifanya kubwa kwenye taifa letu. Lakini pia jamii tumeiambia ya kwamba maadili na uwekezaji namba moja kwenye jamii tunaanza na familia. Baba wa taifa alilelewa vizuri, ndio maana akatupenda Watanzania wote, akatuunganisha Watanzania wote. Aliunganisha TANU na ASP kwa upendo mkubwa kutengeneza taifa lenye nguvu kubwa. Na sisi shirika la Mfumo na Muundo wa Muungano wa Jamii Tanzania tukaona ni vyema kabisa tuiunganishe jamii hii kwa kuielezea mambo mema ya kuwekeza malezi bora kwenye familia zetu. Matokeo ya viongozi walio bora kwenye taifa letu akiwepo baba wa taifa na viongozi wengine wote yalitokana na malezi bora na misingi bora iliyojengwa kwenye familia. Tukaisii jamii itengeneze mfumo ulio bora zaidi. Lakini pia changamoto zote ambazo zajitokeza kwenye jamii tumeiambia kwamba ni matokeo yanayotokana na familia zetu. Tukashauri baba, mama, mlezi tutengeneze vipaji kwa watoto ambavyo vitaleta tija kubwa kwenye jamii yetu. Nashukuru sana mgeni rasmi, tumefika. Tulianza safari tukiwa takribani watu 58, lakini tuliofanikiwa kufika hapa wale wa kutokea mkoa wa Mwanza, tukaungana na wachache mkoa wa Simiyu, lakini pia tukapokelewa kwa shangwe kubwa sana na watu wa shirika la MUJATA mkoa wa Mara, lakini pia wazee wa kimila wakiongozwa na Chifu Ihunyo walitupokea vizuri sana kwa siku ya jana. Mungu awabariki sana. Lakini pia jamii ya mkoa wa Mara imetupokea vizuri sana kwa kweli. Tumelala kwa amani. Wengi wakati wanaingia kwenye mkoa wa Mara wakasema ile kauli ya kwamba sasa unaingia Mara, walikuwa na hofia, kumbe alikuwa ni maneno ya walimwengu. Mungu awabariki sana. Ndugu mgeni rasmi, naomba nikukabidhi bendera hii na matembezi yetu tumefanikiwa kuyafikisha mpaka sasa hivi hapa kwa manufaa makubwa kabisa kwenye jamii tulikopita. Asante sana kwa kunisikiliza. Mgeni rasmi, nipo tayari kwa ajili ya kukabidhi bendera.
Butiama oye! Lakini nimetambua shughuli zenu mmekuwa mnazifanya. Ni watu wenye moyo wa ajabu ambao wanaweza wakalipa fadhila hii. Hii ni fadhila mnalipa. Mnatambua Mwalimu amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnafahamu Mwalimu alitembea kwa mguu kutoka Butiama kwenda Mwanza.
Nyie mmefanya kazi kubwa kuonyesha jinsi gani mlivyo mashujaa, jinsi gani mlivyo mwenzi Mwalimu kwa vitendo. Pamoja na umri wenu hamkujali, pamoja na jua kali hamkujali, pamoja na amani. Kikubwa zaidi mmekuwa mkihubiri amani njiani, mkisaidia serikali, mkisaidia wizara yetu ya ulinzi, wizara ya mambo ya ndani, mkiwasaidia kueleza amani kwa Watanzania. Ni watu wachache sana wanaweza wakafanya kazi kama hii. Mjipige makofi. Sisi kama jumuiya ya wazazi, sisi kama jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi, na sisi kama viongozi wa mila na desturi, tunafika mahala tunawapongeza kwa sababu mmetumia uzalendo wa hali ya juu sana. Mlianza wengi, wengi hawakufika. Hata kwenye nchi ya ahadi wengi hawakufika. Walitamani kwenda ile nchi kwenye vitabu vya misahafu, wengi walirudia njiani, hawakufika katika. Sisi kama mkoa wa Mara, sisi kama wazazi tunakubali kuwapokea kwa nguvu zote, hasa kipindi kizuri hiki ambacho mmekiandaa. Kwa sababu gani? Kipindi hiki ni kipindi cha miaka 60 ya Muungano wa Tanzania. Nyie ni mashahidi. Mama ambaye ni mama wa taifa sasa, Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana. Anafanya kazi kubwa ya kuhamasisha amani ambayo nyinyi ndio mnaifanya sasa. Mnamsaidia mama, tumpige mama makofi. Mmeshuhudia katika miaka hii michache ya mitatu ya mama, amani imetawala. Viongozi wa ulinzi wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba amani inatawala Tanzania hii. Na nyie mmetembea kwa ajili ya kuhubiri amani. Na sisi tuambie, amani itaendelea kuongoza nchi mpaka mwisho. Muungano wa Tanzania haukuundwa hivi hivi tu. Muungano wa Tanzania una mchimbuko lake. Chimbuko lake la amani ya Tanzania umeanzia hapa. Na muungano umeanzia hapa. Hatutapata bahati ya kuangalia alipokuwa anakaa baba wa taifa kuzungumzia masuala mengine ya muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeanzia hapa. Hapa ni chimbuko la uhuru na ni chimbuko la muungano. Kwa hiyo nyie mmepata bahati kuja kuangalia machimbuko yote yameanzia wapi. Kwa hiyo nisiwe msemaji kwa sababu tutakuwa kwenye kikao, tutapata muda wa kuzungumza kwenye hotuba zetu na wazee watajitambulisha kweli, mtawasikiliza. Basi niwakaribishe, niwaombe sasa kiongozi awapandishe pale juu, muangalie kidogo. Peleke pale juu achungulie tu.
Naitwa Jacob Osira Matiko, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la MJATA Tanzania Bara. Shirika la MJATA tulianza matembezi ya kumuenzi baba wa taifa kuanzia Mwanza hadi leo hii kuyahitimisha hapa Butiama. Na lengo kubwa kama shirika ni kuihamasisha jamii kutambua umuhimu wa kuilinda amani ya nchi yetu, kuitunza amani tuliyonayo, lakini pia vile vile kuhakikisha utawala na usalama wa familia unakuwepo kikamilifu, maana tumebaini kwamba utawala wa familia unapokuwa mbovu umekuwa ni kichocheo kikubwa cha mmomonyoko wa maadili ndani ya jamii zetu. Kwa hiyo matembezi haya tuliandaa rasmi yakiendana na maadhimisho ya muungano wa taifa letu la Tanzania, na leo hii tumefika katika eneo la baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tukiwa na furaha kubwa, maana tumeona namna ambavyo baba wa taifa alienzi maadili kwa watoto wetu, na hata leo hii tumepata viongozi mbalimbali ambao wamefata maadili haya. Kwa hiyo kama shirika la MJATA, ndugu waandishi wa habari, tunatoa wito kwa Watanzania wote kufanya hili mara kwa mara, lakini wakitambua amani yetu ni muhimu, ni tunu tuliyopewa na muumba wetu ili kuweza kuitunza na kuilinda kikamilifu. Tumeshuhudia matukio mengi ya kijamii na yote haya hufanyika kwa sababu ya maadili mabovu katika familia zetu. Zipo rushwa ambazo zimekuwa zikirudisha maendeleo nyuma, hupo uvunjifu wa amani unaotokana na kuharibu hata miundombinu, lakini kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa ni sehemu kubwa ya kuendelea kuhimiza jamii kuwa na maadili bora, lakini pia kuwa na amani endelevu katika taifa letu la Tanzania. Na hivyo jamii inampongeza sana na kuendelea kutoa wito kwenye jamii zinazozunguka Tanzania yetu kuhakikisha ya kwamba zinaitunza amani tuliyo nayo. Asanteni sana.
Serikali ifanye kwamba kama mabaraza yanavyojiunga iwape mwanya mabaraza yale yaundwe, alafu baadaye watoe mtu anayehamasisha yale mabaraza yasijiunde kama kienyeji. Maana kuna mabaraza ya mila, kuna mabaraza ya ushauri, kuna mabaraza ambayo yameungana juu ya kukemea maadili ambayo ni mabovu katika nchi yetu, kama serikali inavyokemea. Nafikiri serikali ingejikita kwamba ione mabaraza haya yana umuhimu, yawaachie nafasi nao wajiunge, si yale mabaraza ya kubomoa maadili. Ndio.
Atukumbushe majina yako.
Mimi naitwa Juma Kisibike Matiku, katibu wa mtandao na mabaraza mchanganyiko wilaya ya Butiama.
Kwamba matembezi ya kuenzi Butiama kama kijiji cha baba wa taifa, kijiji ambacho vuguvugu la maadili lilianza nchini. Hakuna kijiji kingine isipokuwa nini? Butiama. Kwa hiyo tunapozungumzia vijiji vilivyotukuka katika dunia kuzalisha watoto, vijana, viongozi wa maadili ni kijiji cha Butiama. Tukiongeza na kijiji cha sasa hivi cha Kizimkazi. Kizimkazi oye! Kizimkazi oye! Kwa nini tunasema na kijiji cha sasa hivi cha Kizimkazi? Kwa sababu ndiko rais mama anatoka kule Zanzibar. Samia Suluhu oye! Samia Suluhu Hassan oye! Baba wa taifa oye! Karume oye! Mama Maria Nyerere oye! Mama Karume oye! Kwa nini tuwaseme hawa kina mama? Kwa sababu walikuwa wake za viongozi wetu, na kwa jinsi walivyowalea viongozi wetu ni manufaa tuliyowapata sisi kizazi cha leo. Basi kwa kuwa tumetembea sehemu mbalimbali, mimi nimetokea Sumbawanga, nimechelewa kufika, nimefika asubuhi hapa. Mwenzangu ametokea Tabora. Si ndio maana? Kwa tukaona basi na sisi tukaione Butiama. Watu wa Butiama, wazee wangu, machifu, kwamba tuangalie sana namna gani tunavyokwenda kutengeneza doria hii ya matembezi ya uamsho wa maadili ya familia, jamii na taifa. Familia Na taifa.
Na taifa.
Mliona familia ya baba wa taifa ilivyomwandaa nani? Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo andaeni vijana, inawezekana kati ya watoto wetu na wajukuu wetu na vijana wetu awakajitokeza wengine. Hapa Butiama tunahitaji rais mwingine toka Butiama. Nadhani Mungu atatujalia miaka 20 ijayo, kama sio kesho. Mungu awabariki sana.